Kwa leo tunapitia mswada uliopelekwa bungeni, mswada namba 3 wa 2020 ambao unaenda kurekebisha sheria mbalimbali, na kati ya sheria zinazoenda kubadilishwa, kati ya sheria tulizozipitia mojawapo ni sheria ya Basic Rights and Duties Enforcement Act ambapo ni sura ya 3 ya sheria za Tanzania, sheria ya Fatal Accidents Miscellaneous Provision Act ambapo ni sura 310 ya sheria za Tanzania, pamoja na sheria ya Presidential Affairs Act ambayo ni sura namba 9 ya sheria za Tanzania. Nimechagua kati ya sheria hizi sheria kati ya sheria nyingi zinazorekebishwa kwa sababu zina kitu cha kufanana kinachoenda kupelekwa kwenye bunge, ambapo sasa hivi kamati ya sheria inakusanya katiba na sheria inakusanya maoni ya wadau. Hii sheria kwanza inayoenda bungeni tumeona kama vile imekuja ghafla sana, kwa sababu ni jana tu tumepata taarifa ya uwepo wa mswada huu, lakini leo tayari maoni ya wadau yameanza kuchukuliwa na hii sheria iko chini ya hati ya dharura, maana itapita wiki ijayo. Hii sheria inaleta nini? Kwanza tuangalie na sheria ya Basic Rights and Duties Enforcement Act. Tunajua sehemu ya 3 ya katiba yetu toka ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 inatoa haki za msingi za binadamu, na hizi haki zinalindwa na katiba, na pale zinapovunjwa unaweza kuzidai mahakamani. Kati ya sheria hizi haki za msingi zilizoko ndani ya katiba inaruhusu mtu ambaye haki yake inavunjwa au inaelekea kuvunjwa kwenda mahakamani kuomba nafuu yoyote, na hiyo ni ibara ya 30 ibara ndogo ya 3. Lakini pia kwenye ibara ya 26 ibara ndogo ya 2 inasema mtu yeyote anayeona kuna haki inavunjwa, sheria inavunjwa au katiba inavunjwa au inaelekea kuvunjwa, anaweza kupeleka shauri mahakamani. Hapa kuna vitu viwili lazima tutofautishe. Kwenye ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 ni kwamba ni mtu muhusika mwenyewe ambaye ndiye haki yake inavunjwa ndio ana hiyo nafuu ya kwenda mahakamani. Lakini kwenye ibara ya 26(2 ina maana ni mtu yeyote, hata kama hilo shauri alimuhusu au chochote kinachofanyika, kwa vile tu anaona katiba inavunjwa anaweza kwenda mahakamani. Sasa hapa katikati kumetokea mashauri mengi sana mahakamani, na nitatoa mfano wa mashauri matatu na pia tutarejea huko nyuma kilichowahi kutokea kabla ya kufika hapa tulipo. Hapa katikati tumekuwa na shauri kwa mfano la Ado Shaibu dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa anahoji uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali kwamba alikuwa hana sifa za kuchukua nafasi hiyo, na hoja yake kubwa ni kwamba kwa mujibu wa katiba mtu anayechukua nafasi hiyo au amekuwa mtumishi wa umma kwa miaka 10 na amekuwa na sifa za kuwa wakili kwa miaka 10 au zaidi, ambapo kwa mujibu wa kesi hiyo mdai alikuwa anasema mwanasheria mkuu aliyeteuliwa hana sifa hizo. Na ikaja kesi ya pili ambayo pia ni ya Zitto Kabwe dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nayo ilikuwa inahoji uteuzi wa CAG mpya, mdhibiti wa mahesabu wa serikali, mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu wa serikali mpya, wakati yule aliyekuwepo alikuwa anaamini kwamba kwa mujibu wa katiba muda wake ulikuwa hujaisha. Na juzi pia kuwepo na shauri la Paul Kaunda ambalo ni kuhusu spika kumtambua Cecily Mwambe, mbunge wa Ndanda ambaye amehama Chadema kwenda CCM, kumtambua kama mbunge na endelea kupata stahili za ubunge, na wakati ni kinyume cha katiba, kwamba katiba inasema chini ya ibara ya 70 ibara ndogo ya kwanza F inasema mbunge atakosa sifa kama atahama kwenye chama kilichompeleka, lakini huyu ameendelea kutambulika kama mbunge mbali na kuhama hadharani na kwa sherehe na watu waliona. Sasa vitu hivi vilifanya watu wakaenda mahakamani na mapingamizi mbalimbali yaliletwa na serikali, na mapingamizi haya yote yalitupiliwa mbali, na mojawapo ilikuwa ni nguvu ya kupeleka shauri mahakamani na kutokushtakiwa kwa rais kwa mfano. Lakini maamuzi haya yote, kwa mfano kesi ya Ado Shaibu, jaji kiongozi Feleshi alisema rais anaweza akashtakiwa pale anapokiuka katiba, lakini tatizo alimshtaki rais kwa nafasi yake. Na kwenye kesi ya Zitto Kabwe ilionyeshwa pia rais anaweza akashtakiwa mbele ya Jaji Mlacha kwa kukiuka katiba. Na kwenye kesi ya juzi ya Paul Kaunda imeonyesha kwamba spika anaweza akashtakiwa pale anapokiuka sheria. Na huko nyuma tuliwahi kuona kesi za Za Mtikila. Kuna Mtikila 1 na Mtikila 2. Nitatumia Mtikila 1 na Mtikila 2 maana mashauri haya yanazungumzia kitu kimoja. Kesi ya Mtikila 1 ilikuwa inazungumzia haki ya mtu ambaye anataka kugombea nafasi yote ya kisiasa, iwe ya diwani, mbunge au rais, bila kuwa na chama cha siasa. Alipofungua kesi Dodoma mbele ya Jaji Lugakingira, Lugakingira alisema huyu Mtikila alikuwa sahihi kwamba kila mtu anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa bila kuwa na lazima ya kujiunga na chama chochote. Kilichotokea baada ya ile kesi kufunguliwa, hoja mojawapo ilikuwa halikuwa na maslahi na hiyo kesi, lakini mahakama iliamua kwa mtu yeyote ambaye anaenda kulinda sheria na kulinda katiba anaruhusiwa kupeleka hilo shauri. Lakini kilichotokea kinafanana na kinachoenda kutokea sasa hivi. Badala ya serikali kutekeleza yale maamuzi ya mahakama, ikaenda ikarekebisha katiba na ikasema kwamba mtu yeyote anayetakiwa kugombea nafasi yoyote lazima awe na amepata sponsorship ya chama, yaani kwamba ameruhusiwa na chama cha siasa na mwanachama wa hicho chama husika kilichompeleka kugombea nafasi. Ndio ikapelekea kesi namba 2 sasa ambayo ndio tunaita Mtikila 2, ambapo pia mahakama kuu ilisema kwamba serikali ilikosea, badala ya kutekeleza maamuzi ikaenda kurekebisha sheria. Na mahakama ya rufaa ikapindua ile maamuzi ikasema swala la kisiasa inaachia bunge liamue. Na ilipoenda mahakama ya Afrika ya haki za binadamu, mahakama ya Afrika ikasema ni haki ya msingi kwa kila mtu kugombea bila kuwa na chama cha siasa. Sasa ndio kwa nini nimetoa huu mfano? Nimetoa mfano kwa sababu haya maamuzi niliyotoa ya mfano ya kesi ya Zitto Kabwe, kesi ya Ado Shaibu ni mfano wa kesi ambazo mahakama imeonyesha kwamba watu ambao wanadhani wanakinga wanaweza kushtakiwa. Sasa badala ya mahakama ya serikali kukubaliana na maamuzi ya mahakama, ndio imekuja sasa inaenda kurekebisha sheria. Inaenda kurekebisha sheria ambayo nimesema ni sura ya 3 ya sheria zetu ambayo ni BRADEA, Basic Rights and Duties Enforcement Act, ili kuzuia sasa watu kama rais, makamu wa rais, spika, naibu spika, mwanasheria mkuu wa serikali, na sio mwanasheria mkuu wa serikali, jaji mkuu kushtakiwa katika mahakama. Kwamba unapokuwa na mashauri na hao watu basi mshtaki mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini katika hali ya kawaida katiba yetu inasema hakuna aliyeko juu ya sheria, kwamba tunaamini kila mtu atawajibika kwa maamuzi yake. Sasa marekebisho yanayoenda kufanyika yanaondoa sasa ile nafasi ya kwanza kuwashtaki hao watu, na pili kwa mtu ambaye hana maslahi kwenye hilo shauri hawezi kufungua tena shauri. Kwa hiyo kwa mashauri kama ya kina Jeremia Mtobesya yaliyoondoa ile certificate ya DPP ya kuzuia bail, kwamba sasa hivi huwezi kupeleka shauri kama hilo. Kesi kama ya Rebecca Gumi iliyozuia ndoa za utotoni huwezi kupeleka. Kesi kama ya iliyoenda juzi ya mwanasheria kutoka Tanga iliyofunguliwa Tanga ikahamishwa Dar es Salaam, inayosema makosa yote yana dhamana, sasa hivi huwezi kupeleka. Ina maana anayetakiwa kupeleka hiyo kesi lazima awe mwathirika wa hicho kitu. Kwa hiyo tunaona kwa kwenda kukikifuta, kukibadilisha au kukikwaza kifungu cha 26 kifungu dogo cha pili ni kunyima uwanja mpana wa watu kulinda sheria, kuilinda katiba na kuadhibisha watu ambao wanafanya maamuzi. Au wakati mwingine tunapoenda mahakamani sio kwamba tunawachukia watu au tunawashtaki. Hapana, tunaipa nafasi mahakama kufanya tafsiri, na mara nyingine mahakama pia watu wamepeleka mashauri wameshindwa. Ina maana ukishindwa, ina maana unabariki hata kile kilichotokea kuonyesha kwamba alikuwa sahihi. Kwa hiyo tunaona kama hii sheria sasa hivi inaenda kuondoa hiyo nafasi ya kupeleka mashauri kama hayo. Na hii vita ya kuomba kuweza kuishtaki serikali imekuwa ni ya muda mrefu sana. Tukumbuke kwamba sisi tumekuwa na basic rights and duties au misingi ya haki za binadamu kwenye katiba yetu mwaka 84. Na tulikaa mpaka mwaka 92 ndio tulipata sheria ya namna ya kwenda mahakamani kudai hizo haki. Lakini tuliona huko nyuma kabla ya mwaka 94 kumekuwa na mashauri mengi sana ambapo watu walikuwa wanaenda mahakamani kudai haki zao na kulikuwa na changamoto nyingi. Mfano, kuna kifungu kilichokuwepo kwenye sheria ya Government Proceedings Act Cap 6. Hicho kifungu kilikuwa kinasema kwamba ili ushtaki serikali lazima uombe kibali. Ilikuwa inaitwa government fiat. Lakini ilipofika mahakamani kwenye kesi maarufu ya Kukutia ule Pumbuni, shauri la mwaka 92, mahakama iliamua kwamba Kuomba kuishtaki serikali ni kukiuka misingi ya haki za binadamu, kwamba lazima kila mtu aweze kuishtaki serikali. Maana serikali hiyo unayoshtaki ukaiombe kibali ndio kwanza uishtaki, ina maana haiwezi kupa hicho kibali. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo changamoto. Kwa hiyo tunaona kwamba huu mvutano wa nani anawajibika mbele ya mahakama ni wa muda mrefu na umekuwa na mvutano mwingi sana. Na hata alipokuja mashauri kama ya Legal and Human Rights Center kwenye kesi ya Takrima, kesi hizo za Mtikila, ilionekana mapingamizi haya ya locus, yani ya uwezo wa kushtaki yamekuja, lakini muda wote mahakama ilikuwa inatupilia mbali. Sasa tunaona kwamba yanaenda kutungiwa sheria sasa kwenda kuwa anayepeleka shauri awe ni mtu mwenye maslahi, na tunaona kwamba inakinzana na misingi ya haki na kwamba watu wengi hataweza kufikia haki yao na tutaweza kulinda katiba wala sheria zilizopo. Lakini sheria nyingine inayorekebishwa nilisema ni sheria ya Fatal Accident Miscellaneous Provision Cap 310, sura ya 310. Hii sheria ndio inaleta mashauri ya marejeo au tunaita judicial review. Kwa mujibu wa sheria, sisi chombo cha maamuzi ni mahakama, lakini kuna kitu tunaita vyombo vya utawala vinavyofanya maamuzi. Vinapofanya maamuzi yanaumiza watu au yanaumiza vitu, yani kuna watu ambao hawafurahishwi na maamuzi hayo, labda maamuzi hayakufuata taratibu katika kuyasikiliza, au aliyesikiliza hakuwa na mamlaka, au aliyesikiliza alikuwa na maslahi nilo shauri. Kwa hiyo sheria imetengeneza namna ya kwenda mahakamani kuhoji pale chombo cha utawala kinachofanya maamuzi ambayo yanakuathiri, ili mahakama itengue hayo maamuzi au ikubaliane nayo. Kwa mfano, mtu akafukuzwa kazi au kafanya nini, anaweza akasema akaamua kufanya mambo ya judicial review, kwenda kuhoji yale maamuzi. Kwenye mambo masuala ya judicial review au marejeo ya mahakama ni kuhoji yale maamuzi yaliyofanyika. Je, yamefuata misingi? Yamefuata, je, yamefuata misingi yake ya asili? Kwa mfano kusikilizwa pia, maana sehemu ya haki za asili. Sasa kinachotokea hapa sasa hivi, baadhi ya maamuzi sasa yanayokuja kufanyika, tunaona sasa wale watoa maamuzi sasa hivi hawaruhusiwi kushtakiwa, bali wanaenda kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo tunaona kama vile inaleta ukakasi kidogo. Mimi namlalamikia mtoa maamuzi ni fulani, lakini inaenda kuzuia mimi kumtaja aliyefanya maamuzi au kumshtaki aliyefanya maamuzi ni nani. Sasa tunaona kama mazingira kama haya utekelezaji wake unakuwaje? Kwa sababu unayemshtaki hata sio aliye, ndio tunasema ndio mwanasheria mkuu wa serikali ni sehemu ya mashauri yote ya serikali, lakini mara nyingi yule anakuja kwa nafasi yake, sio kwa kufanya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka yule mtoa maamuzi ili aweze kuwajibika huko mbele, naye ashtakiwe mahakamani, afike mahakamani na ionekane kwamba alifanya maamuzi ambayo ndivyo sivyo. Pia tumeona pia sasa hivi hii sheria ya Presidential Affairs, of course rais akiwa madarakani haruhusiwi kushtakiwa kwenye masuala ya jinai, lakini sheria ikawa inaruhusu rais kushtakiwa kwenye mashauri ya madai. Sasa sheria hii inaenda kuondoa, kuweka kinga sasa rais pia kushtakiwa akiwa madarakani, kwamba ukiwa na shauri la madai na rais, kwa mfano kwa nafasi yake, kwa mfano kachukua ardhi yako, ni mfano tu natoa, uruhusiwi kumshtaki mpaka atoke madarakani. Kwa hiyo tunaona kama vile kuna haki za watu zitapotea, maana hii ni individual capacity sasa, kwamba una madai yako dhidi ya rais, ina maana utaweza kufungua shauri mpaka amalize muda wake. Uzuri mmoja, sheria imesema kwamba ile sheria ya ukomo haitahesabika kipindi ambacho rais atakuwa madarakani, itahesabu baada ya kutoka. Lakini tunaangalia, je, huyu mtu haki yake sinacheleweshwa? Je, anaweza kuidai vipi kwa muda wote? Kwa mfano rais amekaa madarakani miaka 10 yote, ina maana wewe unasubiri tu uweze kumshtaki na uweze kufanya chochote. Kwa hiyo tunaona pia hapa kuna mjadala wa msingi sana wa kuangalia, je, ni muda mwafaka wa kuwa na sheria kama hiyo? Pia tumeona kwamba sheria pia zinarekebishwa kuwalinda majudicial officers, yani maofisa wa mahakama kushtakiwa. Tunajua kweli kwa mujibu wa sheria mahakimu, majaji kwenye nafasi zao za maamuzi hawaruhusiwi kushtakiwa, lakini hii kinga haitakiwi kwenda kwa maofisa wa mahakama. Kuna kesi maarufu iko Arusha ambayo ndio haijaisha. Kati ya watu wanaoshtakiwa kule ni maofisa wa mahakama, kwa sababu hao maofisa ndio hao hao kila siku watu wanalalamikia mafaili yamepotea, hao wanalalamikia kwa rushwa, wanalalamikia kwa kila kitu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaona kwamba tuache ule uwanda mpana. Na kwa nini sasa hivi tuachie wananchi waweze Kuwa na uwezo wa kuchukua hatua za kisheria na kudai pale wanapoona haki inavunjika. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninapenda tu wapenda haki na wapenda amani siku zote, kwa sababu mimi naamini mfumo wa mahakama ni mfumo wa amani, kwamba unapokuwa na mgogoro unaenda mahakamani, ni mfumo wa kistaarabu ili kupata suluhu. Maana kwa nchi za wenzetu, mfano tukiangalia sasa hivi kinachotokea huko Hong Kong, kwamba kuna sheria zinazotungwa ambapo wananchi wanaamini kwamba zinawanyima uhuru wao na kuwapelekea kuwa chini ya China. Ina maana ustaarabu wa kupinga sheria ni kwenda mahakamani, sio kuingia mtaani kama walivyoingia huko China. Kwa hiyo wakati mwingine watu huwa hatuelewi tunapoenda mahakamani. Hapana, ni njia moja ya kistaarabu sana, badala ya kwenda kuipinga sheria mtaani, kufanya maandamano, migogoro na nini, mnasigana na polisi, ni kwamba kwenda mahakamani ni njia ya kistaarabu. Kwa hiyo unapowapa uwanda mpana, sehemu ya watu kupeleka mashauri yao, sehemu ya watu kuamua, yani mahakama kuamua kama kilichofanyika ni sahihi sio sahihi, unaupa uhuru mpana zaidi ile utawala wa sheria na pia kuilinda katiba. Sasa kitakachotokea kama sheria zitapita, tusahau mashauri yanayoitwa ya public interest, kwamba mashauri ambayo watu wanataka kulinda maslahi mapana ya katiba, misingi ya haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wadau tu, kabla ya kuunga mkono au kupinga huu mswada, wausome kwanza. Wakishausoma wakiuelewa, waombe na maoni ya watu, ili tunapopitisha hii sheria, jamani, tuipitishe tukiwa tunajua ni sheria ya aina gani. Ndiyo, tunapenda viongozi wetu tulinde, lakini pia tunawapenda viongozi wetu wafuate sheria na wafuate katiba. Na naomba nikukumbusha kitu kimoja, katiba haijatengenezwa kwa ajili ya watawala kuwatawala wale waliowachagua. Katiba ni chombo cha kuwadhibiti watawala ili wafanye kulingana na misingi na mipaka iliyoko ndani ya katiba. Sasa tunapoenda tukatengeneza sheria ambazo zinamweka mtu anakuwa juu ya katiba au juu ya sheria, ina maana uwajibikaji itakuwa hakuna. Na uwajibikaji ni sehemu ya utawala bora, kwamba unapokuwa umefanya maamuzi yamemuumiza mtu au unapokuwa umekiuka sheria, kwamba mtu anachukua hatua ili kuhoji yale maamuzi yako au kuhoji kama kweli ulichokifanya ni kwa mujibu wa sheria, ili sheria nayo, ili mahakama nayo iweze kutoa uamuzi. Na hapo ndio tunapata sasa ile mizania inaitwa check and balance, kwamba tuna mihimili mitatu. Tuna bunge linatunga sheria, serikali inatekeleza na mahakama inafanya tafsiri. Sasa tukitoa kinga kwa hawa watu, ina maana kuna sehemu ambayo tutakwama. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadau na wabunge waipe muda hii sheria, waipitie. Je, waone ni muda mwafaka tunahitaji sheria namna hii? Kwa sababu huu ni mwendelezo. Mwaka jana tunaona serikali imejitoa kwenye mahakama ya Afrika, imejitoa kuwanyima watu binafsi na mashirika kupeleka mashauri dhidi ya serikali. Ina maana uminywaji huu wa sehemu za kupeleka mashauri utapelekea sehemu sasa watu watakuwa wanakuwa na vinyongo rohoni, hawana sema kupeleka mashauri yao. Kwa hiyo mimi naona ni bora tu tungejenga uwanda mpana na tuache sheria ilivyo sasa hivi. Kinachotakiwa ni wale watoa maamuzi wafuate sheria na wafuate misingi ili inayowaongoza kila siku na katiba yenyewe katika kufanya vitu wanavyofanya na kutoa maamuzi. Vinginevyo tutakuwa tunaingia kwenye mgogoro mwingine ambao utasaidia chochote na utawafanya wananchi wanakuwa watona kwenye nchi yao. Unajua, mtu anapokuwa na uhuru wa kuhoji maamuzi au kilichofanyika, pia anapata nafuu kujua kwamba at least au walao nilichukua hatua na nilienda mahakamani. Sasa tukiwa tunafunga hii milango inakuwa ni vigumu sana. Kwa mfano haya mashauri yenye maslahi ya umma, kwa kweli ilikuwa ni mtu yeyote anayeona sheria inavunjwa au inaelekea kuvunjwa, au katiba inavunjwa inaelekea kuvunjwa, anaweza kupeleka shauri mahakamani. Lakini tunakoenda sasa hivi hakuna mashauri ya hivyo tena, mpaka mtu ambaye ana maslahi na hilo shauri ndiye anaweza kupeleka hilo shauri. Kwa hiyo ndio hayo tulikuwa tumewaandalia kwa jioni ya leo kuyapitia.
Nataka niulize maswali kama mawili kama sasa.
Kabla sijasikiliza maswali yoyote kutoka kwa bwana aliyoko nyuma ya kamera.
Asante. Kwa maswali nadhani tuwe na maswali mawili ya msingi. Cha kwanza, kwa walioko katika nafasi, Hii mabadiliko haya ya sheria ambayo yamekuwa mfululizo kwa lengo la kujiongezea tunaita kinga ya kisheria, tunafikiri inalenga nini? Ni kwamba watu walioko kwenye nafasi zao za uongozi hawajafahamu umuhimu wa kuwa na hii mgawanyiko wa madaraka na check and balance, lakini pia na umuhimu wa wananchi kupata nafasi ya kuwajibika, au ni nini hasa kinapelekea mara nyingi wanabadilisha sheria kuendelea kujiongezea kinga? Kwa sababu ni sheria nyingi za karibuni zinazobadilishwa, ukiangalia kilio cha wanaharakati ni kwamba wanalalamikia mamlaka, labda kama ni chama, ni msajili wa vyama vya siasa, mamlaka nyingine, sijui mamlaka ya kuratibu vyombo vya habari, zinaongezewa mamlaka ya kisheria, zinaongezewa mamlaka. Hii ina picha gani kwa ujumla?
Kwamba sheria nyingi zinazokuja sasa hivi tumeona kwamba kidogo zinaondoa dhana ya uwajibikaji. Ina maana unapomzuia mtu asiwajibishwe kisheria, ina maana unamruhusu afanye anachokitaka. Na mara nyingi unakuta sasa watu hawataheshimu sheria wala hawataheshimu katiba. Na tukumbuke kwanza, uongozi ni swala la mpito, ni swala la kupokezana. Na tunapopokezana, unaweza ukawa kiongozi sasa hivi na ukawa kiongozi mzuri sana, unafanya mambo mazuri sana. Lakini ukatengeneza sheria ambaye atakaye kuja nyuma yako au atakuja baada yako akafanya mambo ya ajabu sana na mkashindwa kuhoji kwa sababu ulimwandalia hayo mazingira wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuwa kiongozi mzuri, ndio tunakulinda na tunataka usishtakiwe wala usifanyiwe chochote, lakini mustakabali wa nchi yako unaenda wapi? Mara nyingi tumekuwa na uoni wa karibu, tunasema tuko mayopiki, kwamba tuoni mbali zaidi, kwamba mimi ndio niko madarakani, kesho akija mtu mbaya, je, tutamshika wapi? Tutamhoji vipi? Unajua, amani tulionayo ni tunu na wengi wanaitamani. Yanayotokea Marekani sasa watu wanaandamana ni kunyimwa sehemu za watu yani kunyimwa zile fursa na kusikilizwa. Kwa ina maana unapomnyima mtu sehemu ya kumsikiliza, kwa mfano kwenye chombo cha mahakama, na unakuja kupata mtu ambaye hauwezi kumdhibiti, utafanya nini? Kwa hiyo ni vizuri tukaacha sheria zilivyo, ili mtu awe hata na ile moral authority ya kuhoji anayekuja nyuma yake, kwa nini unafanya hivi? Ina maana usipofanya hivyo, anayekuja nyuma yako anaweza akawa anafanya matendo ya ajabu na mkashindwa kumwajibisha. Kwa hiyo tatizo letu uwezo, kuna watu huwa wanaamini kwamba ukiwa unahoji sheria au unahoji kinachofanyika, unamhoji aliyoko madarakani. Si kweli. Tunahoji kwa mustakabali mpana wa nchi yetu. Ule upo, kesho hujui kesho itakuwaje. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunaangalia zaidi. Kwa hiyo tunachoona, hizi kinga zinaondoa dhana ya uwajibikaji. Na ukiondoa dhana ya uwajibikaji, mtu anaweza akafanya chochote anachokitaka na kwa namna anachokitaka, na utamfanya chochote kwa sababu kinga umeshampa.
Sawa, hapo hapo kwenye kuondoa uwajibikaji kwa wananchi sasa ina madhara gani wananchi tunapokosa avenue hiyo ya kuwajibika? Au kwa mfano umezungumzia hiyo sheria inayobadili utendaji au inayokwenda hiyo sheria yenyewe, mabadiliko yanayopendekezwa kwenye sheria inayoratibu utendaji wa mahakama, kwamba moja ya hii kinga ambayo ilikuwa kwa majaji na yes, majaji nadhani inakwenda sasa moja kwa moja mpaka kwa makarani wa mahakama wala watendaji wa kawaida wa mahakama. Unafikiri hii katika utoaji wa haki au usimamiaji wa haki itaongeza malalamiko kwa wananchi au ni nini kitatokea hapa katika huo uwajibikaji wa kimahakama moja kwa moja?
Kwanza, dhana ya uwajibikaji ni pana sana. Ina maana mtu anakuwa hana ule uoga hata kufanya kitu anachokifanya. Kwa hiyo ni kitu cha ambacho kitaleta shida kubwa. Maana kuhoji ni sehemu ya haki ya mtu, kwamba mimi ninahoji, na mpaka mtu anafika mahakamani ujue kwamba hii misingi, yani hizi hatua za awali zimeshindikana, na mahakama inakuwa ni sehemu ya mwisho baada ya mengine kushindikana. Ina maana huyu mtu sasa mwenye hoja yake hatakuwa na pa kuipeleka, hatakuwa na namna ya kufanya. Ina maana unapompa mtu kinga unamuumiza hata yule mwenye madai yake. Huwa tuna tabia ya kujisahau kidogo, hata kama ni mwananchi wa kawaida, unasema mimi sina shauri mahakamani au sina mgogoro wowote au sina nini, lakini hujui kesho itamtokea nani. Kesho inaweza kukutokea wewe. Tumeshaona viongozi ambao wako madarakani au watu ambao wanaamini kila kitu kiko sawa, lakini baada ya siku chache wanajikuta upande wa pili na kweli wanahangaika. Imewahi kutokea hapo Zambia tu, marais walipobadilishana viti tu, Aliyefuata baada ya hapo ananyanyaswa na yule aliyoko madarakani, na aliyefuata akafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mwendelezo ambao sio mzuri, haujengi mwafaka wa kinchi au haujengi amani nzuri. Kwa hiyo unakuja kujenga vidonda ambavyo watu wanaugulia navyo ndani, maana anaamini kwamba siwezi kumwajibisha huyu mtu. Pia unampa kiburi anayetakiwa kuwajibishwa kwamba atafanya lolote, utanifanya nini? Kwa hiyo ndio dhana nzima tunayoiona hapa. Ndio maana tunataka dhana ya uwajibikaji ni pana, na inapokuwa pana lazima iachwe kwa mujibu wa sheria. Watu wawajibike kwa matendo yao, wawajibike kwa maamuzi yao, wawajibike kwa uovu wao, kwa sababu pia kuna uovu unaofanyika. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tunakiona hapa, ambacho kinatakiwa kiachwe sheria ilivyo, ili watu waweze kuchukua hatua pale wanapoona inafaa.
Asante. Lakini sasa wananchi wana nafasi gani katika hili? Kwa sababu katika michakato hii ya mabadiliko ya sheria huwa tunasema kwamba kuna public hearing. Naamini hata hii ingawa imekuja kwa hati ya dharura, lakini kutakuwa kuna huo upenyo wa watu kutuma maoni yao. Unafikiri ni wananchi wana nafasi gani katika kuwaambia wabunge ambao ni wawakilishi wao kwamba haya yanayoendelea hususan kupitia sheria hii ni mmomonyoko wa uwajibikaji kwenye nchi yetu?
Kwa bahati mbaya, wananchi wengi huwa hawajui mambo yanapoendelea. Wanayajua pale anapokuwa na tatizo ndio anajua kumbe iko hivi. Kwa hiyo mimi ningependa tu, ndio maana tunasema unapotunga sheria inayoleta mabadiliko makubwa namna hii, ipe muda mrefu ili uweze kufikisha elimu kwa watu wengi na watu waweze kuhoji. Wewe mbunge ni mwakilishi, je, umechukua maoni kwa wananchi wako? Kwa sababu unaenda pale kulinda maslahi ya wananchi. Na bahati mbaya tu ambayo tumekuwa nayo vya mabunge yetu yana itikadi, ambapo ni kitu kibaya sana. Bunge linatakiwa likishakuwa bunge liko ndani ya bunge liwe kitu kimoja na lilinde maslahi ya nchi. Sasa unakuta mbunge anaenda bungeni, anaenda kulinda chama, na wakienda kufanya party caucus ile mikutano ya vyama wanakuwa na msimamo mmoja. Kwa hiyo unasahau hata aliyekutuma. Kwa hiyo unakuta unalinda chama, unasahau aliyekutuma. Na tumeona mvutano hapa karibuni kwenye bunge. Yote ni dhana ya kutokuwajibika kwa wananchi, kwamba mtu anawajibika kwa chama kuliko kwa bunge. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa hawa wabunge, hawa wananchi wawahoji wawakilishi wao. Ina maana hii elimu ingewafikia, wangeuliza, na wangeuliza wangeambiwa nini kinatokea. Na kishaambiwa nini kinatokea, wangemwambia mbunge wetu nakitaka hiki au sikitaki. Umeona? Kwa hiyo mfumo wetu wa uchukuaji wa maoni kwenye utungaji wa sheria sio mpana kwenye ushirikishi kama inavyosemwa. Ni kwamba tu inafanyika kwa sababu sheria inataka usikilize maoni ya wadau, lakini consultation inafika mbali namna gani? Au maoni unayochukua ni yale yale ya siku zote? Maana siku zote utasikia Tanganyika Law Society, Legal and Human Rights Center, Twaweza, sijui nini. Haya mashirika ndio yanapeleka maoni. Wakati mwingine haya mashirika yanaweza kuwa na ajenda zao na mkaonekana wabaya pia, maana mara nyingine tumekuwa branded. Maana watu wanatuona wabaya, lakini ukweli ni kwamba tunawakilisha yale mawazo ya watu wa kawaida. Unajua kitu kizuri, ukitaka kukielewa kitu, jivue uhusika, kaa pembeni au jiweke kwenye ile hali mbaya, wanaita worst case scenario, alafu useme hii sheria itanisaidiaje nikiwa katika hali hii. So, tusijisahau tukakaa kwenye ile hali ya neema tu. Ukikaa kwenye hali ya neema huwezi kuona ubaya wa kitu. Hapana, jivue, sema likinitokea mimi au likamtokea mwenzangu au likamtokea mtu wangu wa karibu kwenye mazingira kama tutafanyaje? Kwa hiyo ndio namna nzuri ya kuliangalia jambo. Tunasema kuwa devil's advocate. Jivue ule nafasi yako, kaa upande wa pili, jifikirie kama mtu ambaye ni mwathirika au mtu wa upande wa pili ambaye sasa hivi hana maslahi. Je, atakuwa na hali gani kwenye sheria kama hii? Kwa hiyo ukiwa hivyo unakuwa ni muungwana na unakuwa mzalendo kwa nchi yako. Kuwa mzalendo sio kuimba wala kuvaa rangi za chama au rangi za serikali. Hapana, ni matendo yako. Maana wanasema ni taifa kwanza. Sisi hatuna taifa lingine. Kwa hiyo unapoacha taifa lako linaharibika, ina maana huna pengine pa kwenda. Kwa hiyo lazima tuijenge nyumba yetu tunayoishi wote. Tukiona mtu anaiharibu, tutasema fulani anaharibu hii nyumba, lakini uzuri mmoja, kwa nafasi yetu tunatimiza wajibu wetu. Tunasema hii sheria ni mbaya kwa sababu 1, 2, 3. Ukishaipitisha itaumiza watu. Ukija kuuliza kwa nini hamkutusaidia, tulifanya lakini hatukufanikiwa. Hata mashauri tunapeleka mahakamani, tunaohoji baadhi ya vitu tunapeleka kwa sababu tumeshatimiza wajibu wetu. Sasa kama mahakama imeamua inavyotaka, sio jukumu letu. Au mahakama imeamua upande wa pili hujatekeleza, sio jukumu letu, lakini tumeshatimiza wajibu wetu. Sasa kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Mimi ni mbunge, niwajibike kwa wananchi wangu, nitengeneze sheria za Maslahi. Mimi ni kiongozi, niwajibike kwa wanaowaongoza, niheshimu sheria na niwatendee yaliyo mema. Mimi ni mahakama, naletewa shauri kwangu, niachane na technicalities, nisikilize shauri, niseme kweli hapa ni sawa au si sawa. Kwa ndio kazi ya mahakama. Kwa nchi zilizoendelea kabisa au hata kama mbele ya mahakama ya Afrika, hakuna kitu. Hii sheria za procedure hizi au sheria za taratibu za kupeleka mashauri ni namna ya kuminya haki. Wenzetu hata ukiandika kikaratasi kama barua tu, ili mradi aelewe dai lako ni nini, linasikilizwa. Lakini hapa kwetu ukipeleka shauri wanauliza kwanza limekujaje, badala ya kujua hilo shauri litaleta nini. Umeona? Yaani badala ya kujua ile shauri litaleta mabadiliko gani, wanauliza limekujaje. Sasa na ndio maana unakuja kujenga wanasheria tu ndio wanaonekana ndio wanaweza kupeleka mashauri mahakamani. Kwa mwananchi wa kawaida angeweza kaenda kaelezea pale ukamsikiliza ukaandika. Kwenye mashauri ya mahakama ya Afrika kuna mashauri ambayo watu wamepelekwa kwa barua tu na yamesikilizwa na wengine wameshinda, kwa sababu linaonekana dai la msingi wala sio technicalities za kuleta shauri mbele ya mahakama. Na kwa bahati mbaya sheria zetu za mashauri zina pande mbili, upande mmoja wa haki, upande mwingine wa procedure, yani taratibu za kupeleka. Na unapokuwa na pande mbili ni kama ndege huku kwetu. Ukiwa na upande mmoja wa haki hujafuata taratibu au ruki, ni ndege. Kwa hiyo lazima ubalance pande zote. Ukofuata taratibu lakini upande wa haki umekosea, huwezi kuruka. Kwa hiyo lazima ubalance vyote viwili. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tumekuwa tunakimbilia sana kwenye dhana zizi za technicalities, za kiufundi, dhana za kiufundi. Na ndio maana hata serikali kwenye mashauri ya serikali wanapenda sana mapingamizi, kwa sababu wanajua mapingamizi ndio huko huko watatokea kwenye hizi dhana za kiufundi kuliko dhana za haki. Niliwahi kuona shauri moja la Malawi. Malawi ni nchi moja iko imeendelea sana kwenye mashauri haya ya kulinda katiba na haki za binadamu. Niliwahi kuona shauri moja limefunguliwa mahakamani. Mwanasheria mkuu wa serikali akaja akasema, sileti pingamizi wala si pingili shauri, naachia mahakama ifanye tafsiri. Lipo shauri la Kafentine. Na ni kweli mahakama ikafanya tafsiri na ikatoa uamuzi wake. Ina maana hata yule mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa anailinda katiba, anasema kama kuna mgogoro hapa tuiachie mahakama iseme. Umeona? Na ndio maana hata mahakama zina ruhusa ya kuita marafiki wa mahakama. Mimi najua ni mtaalamu kwenye eneo fulani na kuita, kwa sababu hata mimi nikiwa jaji siwezi kuwa mtaalamu wa kila kitu. Kuna kipindi nitasema ngoja nimuite fulani aje hapa kama mtaalamu anitafsirie hiki. Akija hapa akifanya tafsiri yake, ndio unafanya uamuzi kulingana na ushauri wa mtaalamu. Kwa hiyo ndio hivyo, tusipende sana kwenda kwenye dhana za kiufundi ambazo mwisho wa siku zinakiuka sheria au zinabariki kitendo ambacho kimeshatokea, ambacho vingine vinavunja katiba, vinavunja sheria, vinaminya haki za watu. Kwa hiyo ndio hayo tu.
Kama sasa mwishoni kabisa, nadhani unaweza ukafunga kwa wito kwa wabunge, kwa sababu tunaamini wabunge ambao ni wawakilishi wetu, ambao sisi wenye vyama na tusio na vyama, bado wana nafasi, kwa sababu hii inakwenda kupitishwa na wabunge. Unafikiri wewe unatoa wito gani kwao?
Wito wangu ni kwamba sidhani kama ni muda mwafaka kupitia sheria. Ni wabunge walikuwa wanahitaji muda zaidi ili waeleweshe kwanza. Wakishajua sheria ndio wataweza kuendelea nayo. Lakini wito wangu kwa nafasi zao, japo haijawahi kutokea na sitegemei itokee, wangeweza kazuia mswada usipite kwa sheria. Iliwahi kutokea huko nyuma sheria ya habari huko nyuma imeshaenda bungeni mara nyingi, narudi narudi mpaka 2016 ndio walifanikiwa kupeleka na kuipitisha, kwa sababu kuna kuwepo na sauti nyingi sana zinazosema hapana, hii sheria haijakaa sawa, hii sheria haijakaa sawa. Na sheria inapoenda haijakaa sawa, kwa nini msiipe muda wa kutosha kuwasikiliza watu? Haya mapambano muda mrefu. Na nikwambie kwa bahati mbaya, nchi nyingi za Afrika zilitawaliwa na mkoloni. Mkoloni hakutawala kwa kutumia kisu na mapanga, alitawala kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo alitengeneza sheria zikamkandamiza mtu mweusi. Ina maana tulipopata uhuru, kitu ambacho tulikosea ni kutokufuta zile sheria zao zote na kuondoa misingi ya sheria zao na kutengeneza sheria mpya. Ina maana sasa ukifuatilia kwa undani unaweza kukuta ulibadilisha rangi ya mtawala, kwa sababu mtu anayekutawala kutawala kwa mujibu wa sheria. Ina maana misingi ile ile ya sheria za kikoloni ndio tunatumia Kutengeneza hizi sheria. Na ndio maana tunasema kuna mabeberu wanatuingilia ndani. Hawa mabeberu wanakuja kwa sababu wanajua waliacha sheria mbovu, wanasema tuzibadilishe. Maana walisema walizileta kwa ajili ya kututawala tu kipindi hicho. Sasa wao hawana maslahi tena. Sasa wanasema tuliacha sheria mbovu kule. Sheria zetu zote, sheria nyingi mbovu. Hata tume za serikali zilizoundwa, tume ya Nyalali iliweza kuainisha sheria 40 mbovu, watu wanaingia kwenye vyama vingi mwaka 92. Sasa hivi ingeunda tume ya Nyalali sasa hivi ingekuleta sheria 200 mbovu. Kwa hiyo hatuendi mbele bali tunarudi nyuma. Kwamba sheria hazitungwi kwa maslahi ya wananchi, kwa hiyo zinatungwa kwa maslahi ya baadhi ya watu fulani. Maana hata kusema watawala unaweza kuwa unakosea. Maana mtawala, hata mtu aliyeko kwenye ngazi ya kijiji pia ni mtawala kwa ngazi yake. Lakini unakuta sasa inalinda baadhi ya watu fulani. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wabunge, huu mswada hata kama ni mzuri waupe muda. Na wakishaupa muda waujue na wachukue maoni ya wananchi, ndio wapime waupitishe au wauache. Kwa ndio wito wangu kwao.